Ukipenda unaweza ukaniita Bullet kutoka PBA Pilios Pemba. Si mlisema mimi nikivaa mtandio napendeza eh? Siku zote mnaniambia Sheru, ukivaa mtandio sana kwa bonge la mtu, yani kwa bonge la demu. Sio bonge la demu, bonge la mshangazi. Bonge moja la mshangazi kutoka PBA Pilios Pemba, you know what I'm saying? Sasa kuna mtu kaja kanitolea mawaidha leo hapa. Kanitolea mawaidha eti Sharifa, mtu akikufanyia ubaya usimlipize kwa ubaya, we jaribu kila kitu kumwachia Mungu. Yaani nikisema nikutukane utasema na kuvunjia heshima, lakini naomba nende kistaarabu. Unajua kuna sometime wanasema ubongo unapata moto. Unajua Marekani kipindi cha June Julai wanawake wengi wanakuwa wanafyatuka akili kwa sababu lile jua linachoma vibaya kwenye utosi. Unakuta Marekani weusi kama wamedata hivi kipindi cha jua, lakini kipindi cha winter wamejifungia ndani, wakitoka wanakuwa wako pole. Sasa likianza June Julai, wa Marekani weusi wanakuwa kama wanadata hivi, inakuwa zile akili zao kama zinachemka kwa sababu jua la huku ni kali mno, yani halafu halina pumzi, yani la hewa nzito. Sasa kwa vile sitaki nikuoneshe kwamba nimepigwa na jua la June Julai, naomba nikuoneshe kwamba mimi Mtanzania ambaye nimezoea mikiki mikiki ya hot weather. Unasema mtu halipiziwi kisasi, halipiziwi ubaya kwa ubaya, kila kitu mwachie Mungu. Sijui nianze wapi, lakini ngoja nianze hapo. Mimi naona kwangu pata kwa njia rahisi sana ya mimi wewe kukujibu vizuri tu. Ipo hivi, mimi wakati nimeanza maisha ya ndoa, waume zangu wote walikuwa wakimwogopa mama yangu kwa sababu ya hela. Kwa hiyo ikawa wana power fulani ya mimi kuniattack na kuniabuse wakiona kwamba sina pa kwenda kupeleka kesi. Kwa hiyo walijifichia mgongo wa mama yangu ili wapate nafasi ya kunifanyia yale walionifanyia. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina pa kwenda kufanya, pa kupeleka kesi. Yaani mimi nilikuwa mitihani na nikuta namalizana nayo mwenyewe mwenyewe mpaka nilitaka kutoka katika, nilikuwa kama sijui mnasema wale watu ambao wanatembea kama mazombi. Nilikaribia nikawa natembea kama zombi. Yaani mambo yalikuwa mazito, sina pa kwenda kuyasema. Watanzania, yani katika maisha ya ndoa wanasema kuoa ama kuolewa ni kutia mkono gizani. Lakini trust me, kuna wengine baada ya kutia kwenye giza wanatia kwenye matako. Yaani kutia mkono gizani, afu kuna watu wanatia mkono kwenye matako wanatoka na mafi. Kuna ndoa nyingine watu wanahemea gesi, wamo tu kwenye ndoa wanaficha aibu. Lakini nyuma ya pazia wanaoyapitia, bora ukaishi na Firauni wa Samuda bali lazina. Wanakwepa aibu kuonekana wameachika. Lakini asikwambie mtu, riski inapokwisha imekwisha. Watanzania, katika mwanamke alioishi kwenye mateso kwenye ndoa, basi mi nambari moja. Nikisema nielezee niliyoyapitia, mtajishika vichwa jinsi nilivyonyanyasika kwenye zile ndoa. Halafu sasa nilikuwa sina kauli, niliolewa mdogo, halafu nikaa sina mdomo, sina kauli. Yani ilikuwa mama ndo kasimama mbele kukinga kifua cha ndoa zangu. Yani ukinigusa tu, yani vile mwanamme nikianza tu mume wao nini nitampigia sasa hivi si mama yako. Yani mimi nilikuwa natishiwa amani mama. Yani basi nikawa mwanamme namsujudia. Hakuna mwanaume hata mmoja alioishi naye kwa ubaya, na ndio maana wanapiga masimu akitaka kurudia mke wao. Wanasema kisasul haku. Nilisema nambari 1 nikimbie kwetu, ndio nikakimbilia Marekani. Namba 2 nikasema sasa njia ya kulipiza kisasi ama kurevenge, nikae mbali na familia yangu ili nisiwahusishe na kile kisasi ninachotaka kukilipa. Watanzania, mimi silipizi kisasi kwa ngumi, silipizi kisasi kwa mateke wala kwa vita. Yani mimi niko silence is good answer. Moto unachemka hivi, yani narusha makombora litakale mfika, atakayetoa kidole juu huyo ndo Firauni, namalizana naye. Watanzania, yani mimi nitatoka hapa duniani nitaingia kwenye kaburi nikiwa nacheka, kufurahi kwamba nimeweza kulipiza kisasi maumivu niliyoyapitia. Walijificha sana mgongo wa mama yangu mzazi.
Walikuwa wananiabuse vibaya sana. Yaani kuna mmoja wa Tanzania, kuna mmoja alikuja akanichapa mkono, fremu yote ilikuja ikapata infection, nilikuja nikatibiwa Marekani hapa. Tena mzungu ananiuliza, uliwezaje kusurvive mpaka ukafika hapa hospitali? Anamuuza kwani, ananiambia wewe ilikuwa kifo chako unalala uamki te, kwa sababu washapanda juu bakteria. Watanzania libaki kidogo tu ubongo wangu ujae bakteria afu uchanganyike na mavi. Sijui hata ningekuja hapa nikajielezea vipi. Wewe ubongo ulikuwa unapanda mavi juu, yanapanda mavi, mavi yanapanda juu na bakteria. Yaani hapa sasa tushachanganyikana hapa kwenye Easter sasa hivi. Ingekuwa tafrani time Easter. Manake bakteria walikuwa wanapanda juu na wakiwa na vifurushi vya mavi wanapanda kwenye ubongo wangu, lakini wakawahiwa. Ndoa hizo zilivyonifanya. Watu wanaoa wakapata bahati ama wanaolewa wakabahatika. Lakini usiombe uolewe na mtu anafuata kitu. Watanzania, mimi nakwambieni hapana, siwafichi. Mimi kisasi nitalipa, lakini nitakilipa kisaikolojikal. Kisaikolojikal na kiintelligent. Silipizi kisasi mimi kwenda kupigana na mtu ngumi sijui nini. Kisilence is a good answer. Inahakikisha natimiza lile nalolitaka, lakini nilijitenga na familia yangu. Mimi familia yangu nimejitenga nayo wote. Sitaki mtu awe karibu na mimi kwa sababu sitaki kelele, kwa sababu yalipokuwa yakinitokea yale magumu na mazito yale yalipokuwa yakinitokea yale, familia yangu haikuja ikanisaidia wala kunichangia hata mawazo. Walikuwa wakinitizama tu na nilikuwa sina kauli, nitakwenda kuyasema wapi? Kwa sababu mimi niliolewa na wanaume wapole, lakini walikuwa wanachemka kwenye gesi. Mimi nilikuwa tayari naonekana vile kidogo msemaji msemaji, kwa nikajulikana mimi ni mkorofi. Kwa hiyo wale wakapata mwemvuli wa kusema mkorofi. Kwa hiyo mzazi wangu akawa kama ndio kivuli cha kuwataki yale yote ambayo mimi akinikuta nilikuwa sina pa kwenda kuyapumulia, nilikuwa nakufa na siri. Haya nayosema Easter familia inabaki kushangaa. Kumbe kuna na ya Shehe Makungu pia, marehemu Mungu Abrahamu. Sasa hiyo kesi ya Shehe Makungu hiyo ngojeni nitaelezea tena. Ilitokeaje wa Tanzania? Baada ya pale kwenda pale, na ndo nishafika pale nikiwa nalia kwa Shehe Makungu. Shehe Makungu akaniuliza, marehemu Mungu Abrahamu, mume wako yuko wapi? Nikamwambia yuko nyumbani. Akasema nipe simu yako nipige. Akapiga kwa simu yangu. Shehe Makungu akamwambia njoo jumba fulani. Shehe Makungu alikuwa akikaa kwa Mchina mwanzo pale, marehemu Mungu Abrahamu, jumba la Shehe Makungu hili jumba ninalokaa mimi limekuwa na kajumba la kina Alex pale. Marehemu Mungu Abrahamu, wote washafariki, washatangulia mbele ya haki. Na aliyeniokoa kwenye kifo alikuwa Biti Sue, na yeye vile vile kashatangulia mbele ya haki. Watanzania, baada ya Shehe Makungu kuipeleka ile kesi, ikabidi Shehe Makungu atoe mawaidha. Akamtolea mume wangu mawaidha, ma ex wangu mawaidha mazito ya kidini, yale mazito makali. Usifanye hichi kitendo, hichi kitendo ni kiko hivi, kiko hivi. Shehe Makungu alimwaga haya, alisoma msaafu ule, akatoa aya zile mpaka machozi yanamtoka, anamwambia kaa naye vizuri, ukiona huwezi, umeshindwa, mrudishe kwao, usifikie kufanya yote hayo. Ananasihiwa mtalaka wangu. Watanzania tukapeana mikono kuonesha kwamba ishara kwamba yaishie pale pale. Mimi sikuyapeleka kwetu yale mambo, kwa sababu kwetu sikuwa na msaada, kwa sababu nilikuwa sina, sintaanzaje kwenda kumwambia mzazi wangu wakati mzazi wangu anawasapoti waume zangu na anawapa kivuli cha kujificha kunifanya ule unyama. Umeona mambo hayo? Tukarudi zetu nyumbani kwenda kulala salama pale, tukasambaratishwa kwa pale, hakuna aliyekuwa mwenye nyege tena, nyege zote zikaruka. Tukarudi zetu ndani mwetu kulala. Nikamwambia umemsikia Shehe Makungu alichokisema kile, basi usiniguse bwana, hiyo kitu zambi. Yule bwana akatoa kauli moja, akasema mwanamke kawaida ukimkuta bikra anakuwa ana firana, punguzeni sauti. Kwa hiyo kwa nini we uwape watu matako mimi usinipe? Kumbe bado hayajeshi, hebu kwanza tulale, tutamaliza asubuhi. Watanzania tukalala mpaka asubuhi. Kumbe yule bwana kalala na kisasi. Asubuhi sasa nishaweka chai juu ya meza. Watanzania kipindi hicho naongea hili jambo linakuongeeni nyinyi, nakwambieni hapa. Mimi nishazaa mtoto wangu wa mwanzo.
Sasa nina mimba ya mtoto wa pili ya mume wa mwanzo. Sasa basi, wakati nimemwekea ile chai nikamuuliza swali moja tu. Leo ukitoka utarudi mchana kuja kula hapa ama utakuja jioni? Saa ngapi utarudi kazini ili nijue napika chai, napika lunch ama napika chai ya usiku. Sisi Wazanzibari huwa tunapenda kupika chai, chakula cha usiku, mikate ya boflo na chai kavu ama na mayai. Basi usiku huwa hatuli yale maugali mawali sijui maa. Basi Watanzania, kumuuliza lile swali, alinyanyuka kwenye ile meza yule bwana. Sikujua hata alinyanyukaje, alinyanyuka vipi. Niliona tu kama moto, akaja akanikaba koi, akanibana na ukuta. Pap, mume wangu wa mwanzo huyo, ambayo ndo familia nzima ilinichukia hiyo. Unaambiwa alikwenda akanibana na ukuta hivi wa Tanzania. Nilipigwa vichwa kama vitatu hivi. Po, po, po. Pale nikaenda hivi nikasizi hivi. Nikaenda slow motion hivi. Ile nataka kushuka chini hivi. Akanipiga ile, unajua ile kifuti cha mguu kile. Akanipiga nacho kwenye tumbo kile. Pop mara ya kwanza, pop mara pili, pop mara ya tatu. Pale pale ndugu zanguni wa Tanzania, mimi nikateremka chini. Boo. Sikujitambua te. Nikaja yani nika pass out, maneno ya wazungu, nikazimia. Yani nika 100. Watanzania nimeongea na kizungu hapa. Sikujua tena nini kiliendelea. Baadaye nikaja nikashtuka. Pup, nikafumbua jicho hivi. Hapana mtu. Hapana mtu. Nikapiga makelele. Nakufa. Nikapiga jicho hivi nikaziona damu zimetapakaa sasa. Akatokea mwanamke mmoja, ndio huyo bibi alikuwa akiitwa Biti Sue, Biti Sue kwa Mchina pale. Marehemu, Mungu amrahamu, ampe Firdaus mbele ya haki, na ndo atakuwa shahidi wa ile roho iliyotoka pale. Watanzania, Biti Sue akaingia ndani. Nini Sharifa? Nikamwambia nakufa, naona yale madamu yale sasa. Mama akanigusa hivi, akamwambia, akampigia mwanae Asha, alikuwa sijui Asha, alishamsahau jina. Oya, kachukue gloves nyumbani haraka, kachukue gloves nyumbani haraka. Akaenda akachukua gloves yule mtoto akampa mama yake. Akaniambia, Sharifa ulikuwa na mimba? Namwambia Sharifa ufiki hospitali. Akamwambia mwanawe afiki hospitali, ankufa njiani huyu. Sasa huyu inabidi tumsaidie hapa hapa haraka haraka haraka. Mchemsha maji ya moto, anawaelekeza wanawe. Mmoja akachemsha maji ya moto, mwingine akamtuma dogo Huseni. Sasa hapo nilikuwa Huseni ndo rika yangu. Akaambiwa akachume mkunde kunde, kuna mtu unaitwa mkunde kunde, ukenda ukang'olewe ule pia ukaletwa pale ule mkunde kunde, mama huu hapa. Haya Sharifa, Sharifa, mimi ndo akili yangu hairudi vizuri, inakwenda inashtuka hivi. Inakwenda inashtuka. Kipindi hicho mwanangu alikuwa kalala, mara akaanza kulia. Mwanangu wa kiume akaanza kulia, alikuwa mdogo bado ana miezi kadhaa. Mmoja akasema mtoto wake analia yuko chumbani kalala, akaenda akabeba, mume wako yuko wapi? Nikamwambia kakimbi, sijui yuko wapi, mwangalieni chumbani mwangu. Nani kakufa? Nikamwambia ndo kanipiga. Ii, kakupiga hivi? Da, we da, yani hivi ndo mume wako, hivi ndo unapoishi kwenye ndoa? Nikamwambia ndo ndoa yangu hiyo. Akanambia ni wewe huyu afiki mbali. Yule bibi akavaa gloves, akanisafisha, akatoa placenta lile, akatoa kile. Yule mwanangu wa mwanzo alikuwa na mwenzake ule wa pili. Pale pale pakasafishwa pale kila kitu kila kitu, nikapewa ule mkunde kunde ule nitafune, kwa sababu alikuwa kila akipeleka mkono Biti Sue hapati lile placenta lile, na akamwambia mwanawe placenta lisipotoka Sharifa nkufa. Hatuendi, hatufiki mbali, watu wai hata hospitali, hata wai hata Marie Stopes. Hapa cha kufanya Sharifa, tafuna mkunde kunde, meza mate ile mizizi ya mkunde kunde. Watanzania nikatafuna nikatafuna mchungu balaa. Hebu katafuna mzizi wa mkunde kunde afu jioni amri mchungu balaa, afu akana meza mate, meza meza, ndo dawa ile. Na meza chubu ya kwanza na meza fundo la pili, fundo la tatu, buf, placenta likatoka lile. Wa Watanzania watu wakazoazoa pale, wakaenda wakafukia. Haya, nikanyanyuka pale kidogo, nishapata fahamu, likitoka tu placenta akili inarudi. Nikajiandaa vizuri nyumbani, sijasema, sina wa kumshitakia kwa sababu mzazi wangu ameataki ndoa zangu. Kasina kauli, sina kauli. Watanzania, nikatoka nikafungasha fungasha, ikabidi niende nyumbani. Lakini nilikwenda nyumbani nikasema tunaumwa, sikusema nini kilinitokea sasa, kwa sababu sina kauli. Watanzania, Niko nyumbani siku tatu, bwana hapigi simu wala haulizi, kwa anajua kule kashaua. Watanzania, yule bwana ambaye ndo mume wa mwanzo namzungumzia hapa, ambaye ndio yule mtoto pale hataki kujua yule mtoto kafa ama vipi, unafahamu hapo Tanzania. Mara yule bwana akaja akiwa na talaka na siku hizi tatu, nikakabidhiwa talaka. Hapo nina kidonda cha yule mtoto wa pili kufariki, yeye hajui kama ile mimba ndo ilishamalizika pale, ndo kashamaliza pale. Wakati ananikabidhi ile talaka akanambia, na hiyo mimba ukatafute baba yake, hiyo mimba si ya kwangu. Watanzania, nikapoteza network. Network ikakata kabisa, ikakata. Baada ya wiki moja yule bwana nikasikia naoa. Sijui mmenielewa. Sasa usiombe akukute. Huku bado nina maumivu ya yule mtoto kufariki. Baba nikasikia na anaoa. Na huku nikiwa na mtoto mwingine yule ambaye yuko hai. Nacheka kana nayapenda. Waswahili wanasema kisasu kisasu lahako. Yaani kisasi changu mimi nilisema hichi kisasi ili kiwe kitamu, nisijishirikishe na familia yangu, liwalo na liwe fahua. Nitakwenda kujibu mbele ya haki, lakini ile roho ya yule mtoto nataka ni revenge. Mtoto wangu wa kwanza alikuwa na mwenzake wa pili, lakini alifariki, aliuliwa. Kifupi naweza nikasema mardad kwa kizungu, pigwa kweli kweli. Nyie mshe kupigwa ndugu zangu, nilipigwa. Unajua kupigwa nyie? Nilipigwa kweli kweli. Sasa nishakuja Marekani, yule mume wangu wa kwanza anapiga simu ananiomba radhi, ananiambia ile talaka hakuiandika yeye, talaka ile aliiandika nani? Na wewe ushaniacha. Talaka ile, ngoja nikupe siri. Talaka ile aliiandika mjomba wangu ambaye naye kashakufa. Aliandika akaniambia muache mwanamke hatumpendi, hii talaka kampelekee. Kwa hiyo mimi bado sikukuacha. Ngoja ninywe maji, maana msije mkasema Sharifa ela husemi uongo. Kisasi lazima. Waswahili wanasema anayekuchoma shindano mlipe mtaimbo. Tutakwenda kule kule mbele ya haki kule, tutakwenda kumalizana.